Vipi kaka, umepotea kweli?
Niko bana, sielewa tena pilika pilika hapa na pale kutafuta.
Ndo hivyo kaka. Sawa kaka, basi tutakutana Ndo hivyo tutakutana, acha niwahi.
Au sio? Vipi shemegi yuko hapo?
Shemeji.
Eh.
Ah, kwani kuna noma na yeye?
Ah, kupata maji ya kunywa kidogo, si unajua ni kali bana.
Ndo hivyo yuko. Wewe wahi, sawa.
Au sio? Acha ni salimie bana.
Sawa.
Oya kaka, kaka.
Wewe kuna nini?
Shemegi.
Ana nini? Si uniambie.
Shemegi.
Ana nini?
Amekufa.
Amefariki.
Ah, cheka mkute sasa. Eh, na kiu ba. Cheka mkute sasa. Oh, kuna nini?
Kuna nini?
Mke wangu.
Sijui kitatokea nini huko. Nini? Kuna nini?
Kuna nini?
Mke wangu
Ana nini?
Mke wako ana nini?
amekufa. Maria.
Tuwasema mke wako amekufa na ndio huyo hapa.
Mambo gani Maria kwa majirani haya Maria? Mambo gani haya? Si mambo Maria. Sawa. Acha niende kwa mjomba mimi.
Sisi amekufa shambani kwa pizza.
Maji ushaika, maana jua ni kali kweli.
Eh, sheka hayo hapo.
Sawa, acha niwahi shamba mimi.
Sijui nifanyeje, na msaada uliobaki na mjomba Kibo pekee. Yeye ndo naweza mueleza akanishauri na kunipunguzia majonzi nilionayo. Kwani Maria aliamua nini na maisha yangu? Laiti ningelijua mwanzoni, hata macho yangu nisingeelekeza kwake. Songe tu kila wakati yani.
Oh, nini dogo?
Ni kweli kaka, lakini visa vya vifo vimezidi sana mtaani.
Mwanangu si ni Siza tu peke yake ndo alididi kwenye shamba la Pizo ama?
Usilolijua kaka ni usiku wa giza.
Acha misemo ya pipitue, watu walikuwa huko kitambo sana.
Unanikejeli? Baki hivyo basi.
Acha maneno mengi mwanangu, mimi nina kazi nyingi za kufanya baba. Viatu tele hapa taka kushona.
Wachukulia utani kaka, tu sawa tu.
Naona ajifunza kuwa mjumbe kaka, endelea usikate tamaa.
Nitakuwa mgeni wa nani kwa hiki nilichotenda? Mimi ndo chanzo cha kifo cha Siza. Maskini Pizo amebeba mzigo usiokuwa wake.
Maria amemficha Pizo na Pizo amemmaliza Siza. Kwa hiyo lazima tukamade. Twendeni. Maria! Maria! Maria, mtoe Pizo. Maria, mtoe Pizo.
Nitaiweka wapi sura yangu? Bora kufa tu.
Asalamu alaykum mjomba.
Wa alaikum salam mjomba. Ah, mbona kwa lio mjomba bana?
Story ndefu mjomba.
Hata mzigo basi nikupokee bana mjomba eh. Umefika kwa mjomba wako bana. Karibu bana. Subiri nikuletee gunia bana mjomba. Karibu bana mjomba bana. Hapa ndo nyumbani bana. Jisikie uko feel at home bana. Jisikie uko nyumbani bana. Ah, karibia bwana, keti hapa. Ah, kitambo sana mjomba wangu.
Ndio hivyo maisha sinaelewa.
Kwema mjomba bana.
Kwema kabisa yani, lakini kuna mazonge mengi yamenitokea mjomba, ndio maana nimefika kwako yani.
Ah, basi hata mjomba usijali bana. Hapo ndo umefika, hapa ndo nyumbani bana. Jisikie uko huru bana.
Nimejawa na uchovu sana maana nimetembea kutoka mtaa wa kati mpaka hivi.
Ah, usijali bana, ndo hali za huku bana mjomba. Mke wako vipi bana?
Hapo kwa mke sasa ndo kimenifikisha huku mjomba. Hata si mambo mengine, mke wangu.
Basi usiwe na shaka, si unanielewa mimi mjomba wako bana. Kila kitu kitakuwa sawa tu.
Nakuelewa. Sawa mjomba, ndio maana nimekuja kwako, naomba ushauri.
Ah, ndo hivyo bana. Mimi naelewa wajomba zangu nyinyi mnanikubali sana bana.
Ndio hivyo mjomba.
Ah, hata usijali bana mjomba.
Uchovu sana, nimechoka sana mpaka.
Hapo umefika bana mjomba.
Shikamoo.
Ah, maraba. Ah, mjomba huyu mwanafunzi wangu wa boxing huyu.
Kwani unapiga boxing mjomba siku hizi?
Mjomba mi boxing napiga sana. Nimepiga boxing mjomba na nani yule Mohamed Ali yule. Unamjua Mohamed Ali?
Namsikia sikia huyo.
Eh, huyo alafu na jamaa fulani hivi anaitwa Mike Tyson.
Wale wababe wale.
Tumeupiga sana mjomba. Huyo hata nimemuuzisha mtoto wangu wa kike anaitwa Sauda.
Kweli mjomba?
Sasa nikudanganyie nini mjomba, nifaidike nini mimi nikukudanganya mjomba? Sema nimeupiga mwingi sana mjomba. Usinione hivi mjomba.
Wewe mbabe.
Sema ukonde ukonde basi imesababishwa na bibi yako. Kwa wakati kipindi niko Marekani kule, wakati narudi alitaka kunirithisha mikoba ba. Ko nilipokataa kuna kuchukua mikoba ile akanipatia laana ba ya ukonde ba.
Ubibi huyu mwaki watu huyu.
Bibi wako huyo bana. Alafu chengine mjomba alikuwa na mikoba, mchawi mkubwa sana yule mjomba ba.
Alikuwa na mikoba yule. Sasa angekuwa sasa angenisaidia katika.
Sema nini mjomba? Alafu chengine bana, kuna ukonde ukonde umesababishwa na kupiga jimu zile gymnastic zile.
Sinasikia ukipiga jimu afura mjomba.
Wajua kuna jimu na gymnastic.
Oh.
Ile sasa ile jimu ile ukipiga ile unafura, lakini sasa ile gymnastic yani nastic. Nastic kijiti yani.
Sijakupata mjomba hapo.
Kuna jimu na gymnastic. Jimu ni ile jimu unapiga ile unafura, alafu gymnastic ile nastic yani nastic kijiti. Ukipiga unakuwa kama kijiti yani.
Oh.
Au sio mjomba?
Mjomba wewe utani waachi. Ndio nimejua nikifika kwa mjomba tu faraja yangu nitaipata.
Ndio hivyo bana mjomba. Mjomba.
Oh.
Nasikia wewe inaweza kubadilika bana.
Imebadilika.
Ingia ndani ukaoge bana. Ah, utani wangu mjomba utanizoea siku mbili tatu bwana.
Sawa.
Maji utapata huko ndani mjomba. Kuja nichukue gunia ili niliingize ndani. Nakucha. Watu wanazima majembe alafu wanaacha tu hivyo. Mambo gani?
Ishazeeka hii. Mjomba bado amelala bwana. Wanaharibu shamba langu bwana. Kuamka mjomba. Karibu bwana. Sasa hizi mjomba bwana.
Safi tu, sijui wewe mjomba kama
Mimi mzima kama jana bwana. Acha nichukue kigunia hapa. Tuende kivulini ukanieleze aliyokukuta. Unaonekana una uchovu bwana.
hata
Ungejipumzisha sana bwana.
si
Ushazoea bwana. Njoo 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 huko mwana. Mjomba huu ulikuja ukaniambia ambia sijui shida mkeo. Hebu nifafanulie bana.
wajua mjomba, mke wangu nimekuwa nikipata stori nyingi sana mtaani. Kuna kijana yajiita Siza.
Au vijana wa mjini bana, mimi naelewa najifanya masharobaro masharobaro.
Sasa Siza mimi alikuwa rafiki yangu sana, ni rafiki yangu sana paka utani umezidi kwa mke wangu. Nikasikia story kwa majirani.
Pole sana mjomba.
Yani mjomba siamini. Nilisikia anatoka na Maria. Si unajua Maria ni mke wangu mjomba.
Tena wa halali.
Nilisikia yatoka na Maria. Juzi nimempisha naenda zangu michakato yangu ya shamba, si unaelewa mjomba.
Naelewa bana. So, shamba basi ndo kila kitu kwetu bana.
Kaenda nikampisha, akasema yafika kwa Maria.
Ndio.
Ghafla bin vu akanitokelezea shambani na stori za kwa Maria amekufa. Lakini kilichonistaabisha mimi,
Ndio.
mjomba, yani hata hivi venye tuongea Maria amenitimua yani nilimpata yuko hai kabisa. Sasa sijui ilikuwa wamepanga kunichezea ama huu Siza na nini na mimi. Mjomba, sijui unanishaurije hapo.
Mjomba wewe usijali bana. Yote hii mitihani bana kutoka kwa Mwenyezi Mungu bana. Labda akakuondolea ulikuwa ni moto huo.
Moto gani mjomba? Yaani mtu akudanganye kabisa, yani mtu mke wako amekufa.
Mshukuru Mungu bana. Yangetokea makubwa zaidi ya hayo bana. Fadhali bana mmeachana bana, mmekuja kwangu bana.
Mjomba.
Wala usiwe na hofu mjomba, mimi bana, mimi si unaelewa mimi ndo mwenyekiti eneo hili bana.
Wewe uelewe.
Nitakusaidia bana. Kila kitu kitaenda sawa mjomba.
Lakini aniuma sana
Najua inakuuma bana, unajua mke wako yule wa halali alafu umemtolea mahari bana.
mjomba. Chingine ni hiki. Baada ya muda tulipokuwa kulitokea mtoto na akaarifu wale wenye nilikuwa nao pale, umati mtaa mzima, sababu nilikuwa nimeongea nao kwa Maria amekufa.
Ndio.
Mtoto akatu yani anijaza huzuni mjomba.
Najua inakuuma mjomba, ila uendelea bana.
Mjomba.
Pole sana mjomba wangu bana. Atakwisha mipango ya Allah hiyo bana. Mjomba unasikitisha.
Mjomba akawaambia Siza amekufa shambani kwangu, sio atanichukulia vibaya mjomba mimi. Ndio maana nimehamia huku kwa.
Mjomba utanifanya nilie, mtu mzima alie mjomba bana.
Ndio maana
Mjomba unasikitisha ujue mjomba. Pole sana mjomba bana. Usijali bwana mjomba. Ndo maisha bana. Kila mtu lazima wewe uketi umuombe Mwenyezi Mungu bana, kila kitu kitakwenda sawa mjomba. Hiyo ndo hali ya maisha bana, kila mtu hawezi ona vya bure bana mjomba. Yaani lazima kila mtu apitie hali hiyo bana. Maisha yako hawezi kuwa faraja bana, lazima dhiki.
Hodi.
Nani huyo bana? Utanivunjia mlango bana, nyumba yenyewe kama uyoga hiyo. Mguu mmoja. Njoo huku bana. Tuko huku nyuma. Nataka kumvunjia nyumba bana, nyumba yenyewe ndo kama hiyo.
Habari zenu?
Nzuri bana.
nzuri nzuri.
Ah, karibu mjumbe bana. Watu wangu wa kazi hawa.
Asante. Barua yako.
Au sio? Ah, ungekaribia bana.
Acha na waiziwani.
Mjomba, mtoto mzuri yule bwana.
Mjomba anikoroga.
Hapo si umesema umeachwa bana.
Anikoroga mjomba.
Watoto wazuri wanapita pita wanaume.
Sikuelewi.
Usijali bwana mjomba, utani wangu huo bwana.
Sawa.
Wajua mjomba, mimi ndo mwenyekiti bana. Msimu ujao usishangae nikawa diwani.
Ah, inshallah.
Sio, wajua mjomba bana, busara kitu cha maana sana.
Busara.
Busara inaweza kuletea cheo, si mali. Chukua barua hii bwana.
Ah, si ni ya kwako hiyo.
Chukua barua niekee bwana, mimi nataka kuondoka bwana, niende shambani bwana. Utakula nini wewe?
Sasa utaisoma saa ngapi na niushughulikie mjomba?
Wewe hata usijali bwana. Mambo yangu mimi najua vile nayapanga.
Mjomba, si vitu vya kupuzia hivi mjomba.
Ah, iweke bwana hiyo, nitaisoma baadaye bwana.
Ah. We mjomba we.
Wewe vipi mjomba? Mjomba.
Oh, mjomba.
Amka bwana, twende wote shamba bwana. Mimi nimetembea tembea hapa nikaona twende sote bwana. Mimi mwenyewe nishazeeka bwana. Twende bwana. Mtu una nguvu bwana. Mihogo yangu bwana hii. Ndo manufaa ya kesho bwana. Mjomba bwana. Mimi naupiga mwingi wewe umeketi. Unafikiria fikiria nini mjomba? Uliopita si ndwele bwana, tugange ajabu bwana.
Mwanzo tuwae nyumbani mjomba.
Ndio hivyo bwana mjomba, jua kwa hali uliyopitia bwana mjomba, mtu aje akusalimie tu, unamwona anakukejeli unampiga mangumi.
Ah, sio hivyo mjomba.
Kwa mimi ujana wangu mjomba, mimi nimeupiga mwingi sana mjomba. Kuna vitu tulikuwa tunatumia zinaitwa cigarette hizo. Siku hizo wanaziita sigara hizo. Tumepiga sana.
Aha.
Tumevuruta moshi bwana.
Sawa.
Wewe usinichukulie poa.
Mjomba.
Chukua gunia bwana. Kwa mazingira machafu bwana mjomba, angalia hii hali bwana. Mgeni akitokea hapa inakuwa hivyo bwana.
Ah.
Alafu ujue mimi ndo mwenyekiti.
Tutasafisha mjomba. Wewe keti hapa mjomba, wewe keti.
Sio bwana.
Jipumzishe hapo mjomba.
Chukulie maji bwana, mimi nishachoka bwana. Gongo nauma spinal cord bwana. Mjomba.
Oya.
Nitoe hii barua ya walala hoi bwana nipate kusoma bwana.
Sawa.
Unajua wananiona mimi bingwa sana.
Wewe ni bingwa mjomba.
Chani isome ili nipate nijue jinsi ya kuwanyanyasa bwana. Wananiona mimi bingwa, wananiona mimi ni mtu wa uwezo bwana, wakati sote walala hoi bwana.
Sawa mjomba. Mimi mwenyewe nakuaminia wewe, ndio maana nimekuja kwako mjomba.
Mjomba. Au sio bwana, nipe tano bwana.
Mjomba, hivi tuko huachi yani.
Taachaje mjomba, nitamwachia nani vituko bwana?
Niachie mimi mjomba wako basi, at least itakuwa mjomba wewe.
Mpenzi wangu, nisamehe kwa yote yaliyotokea na ujue nakupenda. Nilikuwa nakuchiti na Siza, ndio maana nikaamua kukuwekea sumu kwenye maji, ila bahati mbaya Siza akayanywa maji. Samehe sana mpenzi wangu kwa niliyokufanyia, nakupenda sana, ila tutakutana mbinguni.
Mbona kimya sana ama kusoma uwezi mjomba? Mjomba, mjomba. Mjomba, mjomba. Mjomba, mjomba, mjomba. Maria!
Mjomba nini mjomba? Mjomba bwana. Wewe mjomba. Chama sihara bwana, amka bwana. Majina yao yamegoma bwana. Wewe mjomba, amka bwana. Mjomba amka bwana. Mambo gani haya?
Sasa mjomba, katika mazishi ya Maria mimi ni mhusika mkuu. Mimi naona ningehudhuria.
Wewe acha utoto wewe, hii dunia mjomba hii.
Dunia nini mjomba, mimi ni mhusika mkuu.
Huu unaweza kuwa mtego ukanaswe mjomba, utauawa mjomba, wewe bado kijana bana.
Sasa niuliwe nini? Nimesababisha nini kwani?
Utakuwa maiti mjomba wewe. Utakufisha sanda mjomba. Hii dunia mjomba, jiangalie.
Tiwe tiwe basi.
Sasa unaniondokea mjomba.
Basi peke yako.
Sawa mjomba, utanrudia mwenyewe wewe. Wewe bwege tu mjomba wewe. Kwa mjomba. Mjomba.
Nini tena mjomba?
Acha utani bana mjomba. Njoo bana tuongee kama watu wazima bana. Mbona unakuwa kama mtoto bana, wewe si mtu mzima mjomba bana.
Sio hivyo mjomba.
Sio hivyo nini bana, nini?
Sawa, nisaidiaje mjomba katika hii hali? Na mimi basi kijijini naona mazonge tu, huzuni kila kukicha. Juzi hapa visanga vimetokea hapa. Mimi na huzuni tu kila kukicha mjomba. Wanisaidiaje wewe? Cheki, acha nikajitulize mjomba mimi. Maana
Kwa hali naumuona mjomba, huu utakuwa mtihani huu. Basi kama ni mtihani, okay, utakuwa hauna silebasi, ni maswali tu. Yaani unaamka na kuulizwa what is bio na hujafunzwa, ila mwangaza upo. Yatakuisha tu mjomba wangu bana.
Mwenyewe hivyo wewe mwenyekiti usikia madharau.
Mama, tuheshimiane bana.
Hey, makubwa.
Mama usinikere bana. Mimi ni mtu mbaya, unajua nitakufanyia kitu kibaya.
Haya, tuachane na hayo. Vipi ile barua ilikuwa yahusu nini?
Ondoka bana.
Sawa, nitaondoka, lakini kuna kitu nataka kukuambia. Yule kijana nenye mwenye nilimkuta juzi, nimemkuta.
Kuhusu mjomba wangu mimi sitaki bana ujue. Ondoka bana.
Kuna nini mjomba?
Msikilize huyo bwana. Mimi hata simuelewi.
Mambo.
Poa poa. Kuna nini kwa?
Nilikuwa nataka kukujulia hali, lakini mjomba wako naye, we shida kweli.
Msikilize bana. Mjomba ana nini?
Mimi niko sawa tu. Niko vizuri mbona.
Okay.
Karibu.
Asante, bye.
Bye.
Ungemfanyia kitu kibaya mjomba wewe.
Nini mjomba?
Unajua mimi mtu mbaya mjomba. Nachokula mimi mjomba, mbwa anatapika mjomba.
Sawa, lakini mgeni ule.
Ngeni kitu gani wale wa umuhumu wale wanataka chakula ba.
Sawa mjomba. Mjomba. Njoo mjomba.
Mjomba bana. Viatu vya hali ya juu mjomba. Mjomba kiatu hicho mjomba.
Ndio hivyo.
Unaelekea wapi mjomba?
Mimi nimechukua uamuzi wa kwenda mjini mjomba.
Basi mjomba, uamuzi huo basi ni wa busara sana mjomba.
Ndio hivyo, maana nimeona huzuni kila kukicha kijijini.
Ndio hivyo bana mjomba, mimi mwenyewe kichwani nilikuwa nimeghafilika bana, sijui hata nikushauri nini bana.
Ndio hivyo. Ila mjomba, mjini sijui nitakuwa kwa nani, sijui nitakuwa mgeni wa nani kabisa, lakini natumaini Mungu yupo tu atanisaidia, nitafungukiwa, lakini huzuni zinitoke mjomba.
Mjomba ndio hivyo bana. Mjomba toa hiyo ngozi hiyo ya huzuni bana, uvae nyingine bana.
Sawa mjomba, wewe tutakutana tu Mungu akipenda.
Hamna shida bana mjomba.
Sawa.
Unasahau hata salamu bana mjomba.
Huzuni bado nina chembe chembe.
Ndio hivyo bana, kupenda usipopendwa bana mjomba.
Sawa mjomba, kwa heri.
Hatutakutana basi mjomba bana. Alhamdulillah bana. Fadhali mjomba amepata afueni bana.
Wakati mwingine mkiamua kupenda bana, pendeni panapopendwa bana. Angalia hii hali iliyomkuta mjomba bana. Tushukuru tu Mungu bwana. Nje nikavue samaki bana.
Oya. Vipi mwanangu? Poa poa. Naweza pata wewe hivyo rodi.
Iko hapo mbele
Oh, sawa basi. Asante. Sasa naenda mjini. Nitaenda kwa mgeni wa nani mjini? Ah, mimi walai narudi kwa mjomba, narudi kwa mjomba.